Ni swala lenye maana mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, tasaharu, kuleni daku, fa inna fi sahuri baraka, hakika katika kula kwenu daku kuna baraka tele. Jiulize, mtu kuchukua tu chakula ukatia mdomoni unapata baraka kwa hilo. Uislamu mwepesi na mzuri sana. Baraka tele zipo katika kuamka usiku ukala daku. Hata kama unahisi labda kavile hutaki kula daku, basi iende daku kwa fadhila hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akatwambia, faslu ma baina siyamina, tofauti iliyopo baina ya funga yetu na funga ya ahli alkitabu, ya Mayahudi na Manasara, aklatu sahri, ni kile chakula unachokula wakati wa daku. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia anatuambia katika hadithi sahihi, asema inna Allaha, hakika Allahu subhanahu wa ta'ala, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala almutasahirin, wanaombea dua walaji daku. Unatia tonge, unaombewa dua, Allah akushushie rehma na malaika. Ibada nyepesi mno, walau hata iendee hiyo ibada. Kwa hiyo usifanye uzembe katika kuamka kula daku. Unatia tonge, malaika anakuombea dua. Watia tonge, Allahu subhanahu wa ta'ala akushushia rehema yake kwa kula daku. Subhanallah. Kwa hakika ni fadhila tunaipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, si kwingineko. Na huwezi labda ukala kifungua kinywa ama chamcha halafu ukapata fadhila kama hiyo, ipo katika daku.